الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني الخير كله، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو الإحسان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وكل من اتبع بهداهم وعمل بسنتهم إلى يوم المعاد. إن الله جل وعلا يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال أيضا: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز والنجاة للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Maashira almuslimin, inna khutbatana alyawm fi hadhihi ad-daqa'iq al-ma'duda ahamiyatu dhikri llahi wa bayanu fadailihi. Watukufu wa Islam, katika dakika hizi chache kabisa katika khutba yetu ya leo itakuwa ina jina ambalo linasema umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kubainisha baadhi ya fadhail ima ahadith ambazo zimekuja juu ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Maashara almuslimin, miongoni mwa ibada kubwa sana ima taa kubwa sana ambayo inatakikana kwetu sisi tuifanye katika maisha yetu ya kila siku ni swali zima la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana dhikrullah, tena kwa wingi kabisa. Na hii ni moja katika sifa ya waumini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini katika aya mbalimbali katika kitabu chake kitukufu. Maashara almuslimin, mwanzo kabisa tuanze na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotutaka sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Bila shaka mimi na wewe ndio ambao agizo hili Allah subhanahu wa ta'ala analileta kwetu na anataka lifanywe kazi. Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa wingi kabisa. Wasabbihuhu, na mumsabihi yeye. Na ametaka katika swali la kumsabihi yeye bukratan wa aswila, asubuhi na jioni, kwamba tuwe katika watu ambao tunakithirisha sana pia neno la subhanallah pamoja na adhkari nyinginezo kwa ujumla. Watukufu wa Islam, ina maana agizo limekuja, mimi na wewe ndio ambao tunatakiwa tulifanyie kazi, tunatakiwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika ndimi zetu kwa wingi zaidi. Lakini vile vile tukirejea aya nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo amewasifu waumini kwa kusema wadhakirina Allah wadhakirat, na wale ambao wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wanaume na wale ambao pia wanamtaja kwa wingi wanawake. Allah ameandaa zawadi maalum, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao msamaha maalumu na ujira mkubwa kabisa, kama utakavyobainishwa na hadithi ambazo tutajaliwa leo hii kuzizungumza. Na hii ni kwa sababu aya huwa zinatafsiriwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juu ya kulihakikisha hili tutaziona fadhailu nyingi kabisa.
ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaziandaa, ambao Allah kaziandaa kwa wale ambao watamtaja yeye kwa sana kabisa. Lakini vile vile tukirejea katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamekaa kitako, wamesimama na hata kwa wakiwa wamelala. Wa ala junubihim, najua mbavu zao, kwa maana wakiwa wamelala. Tena wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wakawa wanaleta tafakkur, wanafikiria juu ya umbile la mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Rabbi, hukuliumba umbile hili la mbingu na ardhi kimchezo mchezo tu, bila shaka kuna ibra kubwa ambayo umeikusudia ndani yake. Subhanaka faqina adhaban nar, aya ambayo imeashiria moja katika sifa za waumini ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la kujiuliza, je, mimi na wewe tunaingia katika sifa za waumini? Kwa siku nzima ambayo tunakaa, hebu kila mtu aifanyie takwimu nafsi, self evaluation, tathmini ya binafsi yeye mwenyewe, ajiulize kwa kila siku yanamtaja Allah mara ngapi. Penda ikawa wengine mara 10 haifiki, na wengine mara 2 haifiki, na wengine hata ile moja haifiki. Na ikiwa hali ni hiyo, maanake tujielewe wazi kwamba sisi tumepoteza moja katika sifa kubwa ya umini. Allah anasema wale ambao wanamtaja yeye, ina maana kwa kila hali, wakiwa wanatembea, wakiwa wamekaa, wakiwa katika hali zao mbalimbali, hawa Allah subhanahu, na wakawa wanatafakari kuhusiana na umbile la mbingu na ardhi, mmoja katika watu ambao wenye imani nzito kabisa kwa mujibu wa aya tuliyosoma. Maashara almuslimin. Lakini juu ya swali hili, kama nilivyotangulia kusema, kuna aya mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha na ametutaka sisi tumtaje yeye kwa wingi kabisa. Moja katika aya hizo pia anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema katika aya mbalimbali alizozungumza, wadhkur rabbaka fi nafsika, na mtaje Allah kwa maana Mola wako ndani ya nafsi yako, tadarruan wa khufya, kwa kunyenyekea kabisa pamoja na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukichunga adabu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Duna aljahri min alqawl, pasina kujihirisha maneno, mtaje kwa siri kabisa. Bilghuduwi wal aswal, yani asubuhi na jioni, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo hapa wanazuoni wanachimbua kwamba moja katika adabu za dua, bali sunna, moja katika adabu za kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndiyo sunna, ni kutoa adhkari kwa siri, ikiwa hakuna haja ya kukusudia kuwaelimisha watu, iwe baada ya swala, iwe sehemu nyinginezo, ndiyo sunna hasa. Na hili ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika safari zake aliwaona maswahaba, kikundi cha watu kinamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya juu kabisa, akamwambia ayuha nnas, enyi watu, irba'u ala anfusikum la tad'una asamman au ghaiba. Sikilizeni, maana yake punguzeni sauti zenu, hamumuombi kiziwi wala mtu ambaye hayupo. Fa innahu, hakika huyo ambaye tad'una, munamuomba, samiun karibu, anasikia na yupo karibu. Hakuna haja ya kupandisha masauti kwa kiasi kubwa kama hicho. Na ndio maana hapa panapochimbuko moja katika adabu za dua, ima adhkari iwe sauti ya kati na kati, isiwe sauti ya kukera watu. Na hii ndiyo sunna. Ama hadithi ambayo inatolewa dalili na watu pengine kuinua sauti baada ya swala katika dhikri, ilikuwepo wakati wa Mtume. Hii hadithi Imamu Nawawi ameifahamu, na mmoja katika muhaddith watu wa hadithi Imamu Nawawi katika Sahihi Muslim kaisherehesha hii hadithi, maanake ilikuwa katika pale Mtume alipokuwa anawafundisha maswahaba, lakini walipofahamu ikawa swali la kuleta adhkari kwa siri ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ilikuwa mwanzo ni katika sabili taalim. Hata hizi swala za dhuhuri hatujirishi, lakini Mtume alipowafahamisha maswahaba alisoma kwa sauti ili waelewe. Walipoelewa ikawa kile kitu hakuna. Kwa utaratibu wa sunna hasa hata adhkari baada ya swala ni kuletwa kwa siri. Hii ndiyo sunna hasa. Kinyume na wanavyofahamu baadhi ya watu, wakaona kama ile kuleta kwa sauti, na kwa sababu pengine ndivyo tulivyozoea tangu huko nyuma, wakaona kama kwamba ndiyo utaratibu.
Ikiwa inakusudiwa kwa njia sabili taalimu, kufahamisha waliokuwepo sawa, lakini sisi tunafahamu miaka na miaka, sijui lini tutakapofahamu kwamba hii imeonekana kama ndio utaratibu. Maashira almuslimin, kwa ina maana tumeisoma aya kwa sababu ikitoa muongozo juu ya taratibu pia ya adhkari, kwa moja katika adabu za adhkari ni kuleta kwa siri bila haja maalum. Lakini vile vile yule ambaye analeta adhkari anatakiwa awe akili yake ipo, awe hadhiri kabisa, ajue kwamba anaongea maneno, anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Haitokuwa vizuri kwa yeye anamwambia Allah hivi na akili yake haipo. Na ikiwezekana kama amekaa sehemu, basi aelekee kibla, ndiyo sunna zaidi. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ubora wa makazi ni yale ambayo yataelekewa kibla. Maashira almuslimin, kwa maana kuna aya mbalimbali ambazo zinaashiria sisi juu ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja kwa wingi kabisa. Bali aya pia tuliyosoma imeelekeza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala tadarruan, kwa kunyenyekea kabisa. Ina maana unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala hakikisha unanyenyekea, sio kama tunavyofahamu wengi tu, mtu anarukaruka juu anajiita kwa kisingizio cha dhikri, wakati aya na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aya ishatuelekeza utaratibu sahihi uko vipi. Hili tunalizungumza hata kama baadhi yao huzusha maneno akasema tumekataza dhikri. Hakuna mwanachuoni hata mmoja anayekataza dhikri. Tatizo ni utaratibu. Na kwa sababu ikiwa kila ibada tufanye tunavyotaka, basi na tukasome Qur'ani chooni, tuseme Qur'ani ni thawabu. Mbona hatusomi? Hatusomi kwa sababu sio utaratibu. Kwa ibada yoyote ili Allah subhanahu wa ta'ala alipe, lazima ifuate taratibu. Hichi ndo kitu cha msingi. Maashira almuslimin, kwa katika hadithi ambazo zimekuja kubainisha umuhimu wa kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuchunga adabu kama tulivyoelekeza, ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala subhanallahi wa bihamdihi, mtu mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khuttat anhu khatayahu walau kana mithla zabadi albahri. Mtu mwenye kusema hili neno subhanallahi wa bihamdihi, moja katika adhkari hiyo, kamata subhanallahi wa bihamdihi, ni neno kubwa hilo kwa wenye kulifahamu, basi unafutiwa madhambi yako hata kama yana wingi wa sawa na povu la bahari. Je, sisi hatuna madhambi? Baadhi ya wanazuoni wamesema yale madhambi madogo madogo, lakini hata yale madogo wengi tunayo. Hebu tuzidishe adhkari kwa kila siku, angalau pata mara 50, pata mara 100, pata mara 1000 kwa mujibu wa uwezo wako. Subhanallahi wa bihamdihi ni neno zito kabisa, unafutiwa madhambi yako hata kama yatakuwa yana sawa na povu la bahari. Maashira almuslimin. Lakini katika nukta nyingine ambayo inaashiria umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hayatul qulub. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa katika watu ambao nyoyo zao zinahesabiwa ziko hai. Kuna nyoyo zimekufa kabla hazijafa hapa ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayyit, au mathalu alhayy walmayyit. Mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake na yule ambaye hamtaji, mfano wa mtu aliyekuwa hai na aliyekufa. Ina maana anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kabisa, huyu anahesabika kwamba yuko hai. Lakini yule ambaye hamtaji Allah anahesabika ashakufa, hata kama hajatoka roho, bado tu siku ya kutolewa ile roho lake ashakufa. Kwa hebu tujitahidini tusiwe watu ambao tumeshakufa kabla hatujafa. Tujitahidi kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kabisa, na ikiwa tutakuwa tunatamka kwa ikhlasi kabisa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa. Maashara almuslimin. Lakini nukta nyingine ambayo inaashiria juu ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida, na ndiyo maana Allah akatusisitiza sana katika aya mbalimbali, atafarruju anil kurabi, ni mtu kufarijiwa, maanake kuondoshewa shida mbalimbali, dhiki mbalimbali, matatizo mbalimbali. Hili analithibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema da'watu Dhinnun, dua aliyoisoma Nabii Yunus, ndo anaitwa Dhannun, ambayo ni adhkari jumla, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii dua aliisoma wakati alipomezwa na chewa. Wengi tunaelewa juu ya historia hiyo.
Kwa dua hii, hili neno ni zito kabisa, moja katika adhkari. Basi Mtume sallallahu ma daa biha makrubun illa faraja Allahu kurabahu, haiombi dua hii mtu aliyepatwa na matatizo na shida mbalimbali, dhiki, isipokuwa Allah anamuondoshea dhiki ile. Je, sisi hatuna dhiki? Wengi tunalalamika riziki zimekuwa ngumu. Hebu ukiwa mvuvi, wakati unatega nyavu, tamka neno hili kwa ikhlas kabisa, uone namna masamaki atakavyoingia kwenye nyavu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni neno zito kabisa. Mtume sallallahu alayhi tunaamini kwamba hazungumzi kwa matamanio yake ya nafsi, anasema hamuombi mtu akiwa kwenye mashakili mbalimbali jua neno hili sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea matatizo hayo. Kwa hivyo na tujikaze, tuna mengi katika mashakili mbalimbali ya maradhi, lakini katika hali mbalimbali, hali zetu za kimaisha, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari kama hii. Maashira almuslimin. Lakini katika nukta nyingine ambayo inaashiria umuhimu ni mafaida ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, annajatu min adhabillah, ni mtu kuokoka kutokana na adhabu ya Allah, adhabu ambayo siku hiyo bila shaka ni nzito na kila mtu atatamani isimpate adhabu hiyo. Mtume sallallahu anasema ma amila adamiyu anja lahu min adhabillahi min dhikrillah, hajafanya amali ambayo mwanadamu ambayo ni bora kwake yeye, ambayo itamuokoa yeye kutokana na adhabu ya Allah kuliko kumtaja Allah. Ina maana kumtaja Allah tusichukulie swali rahisi rahisi, swali kama ambalo halina maana, ni swali kubwa. Kwa kama tunataka tuokokane na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hebu na tuzidishe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Allah atatuokoa na adhabu yake. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku sisi na tupe hamu ya kukutaja wewe kwa wingi kabisa kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal Qur'anil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, kwa hakika maudhui yetu leo tunazungumziana ima tuko katika targhib, kuraghibishana, kuhamasishana juu ya swali zima la kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni moja katika sifa kuu za wacha Mungu. Hebu na sisi tujipambe katika sifa hii. Lakini bado tuko katika kuonyesha umuhimu juu ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ambayo inasababisha kwa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana kuweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi imepokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda safari ya Isra na Miraj huko mbinguni, alikutana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, hebu nifikilishie kwa umati wako salam, kwa maana nisalimie. Wa anna aljanna wa akhbirhum, tena anamwambia Mtume Nabii Ibrahim, nawaambie hao umati wako, anna aljannata qi'an, hakika pepo ni jangwa tupu. Wa anna ghirasaha, anaambiwa hakika kipando chake, kwamba mtu atapanda huko huko ulimwenguni, lakini pepo ni jangwa tupu. Kipando chake ni maneno haya manne: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno ni mazito, ukiwa utadumu nayo kuyata katika adhkari zako, jitahidi sana. Adhkari kuna nyingi, kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, zote zina umuhimu hizo. Adhkari hii unaambiwa ukisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukisoma kila baada ya salatul fajri na katika baada ya salatul maghribi, basi unahifadhiwa na shari za shaitani na shari mbalimbali. Ukisoma asubuhi shari za siku ile, na hata ukisoma wakati ule wa magharibi shari za usiku. Lakini tunaomba adhkari hii iliyosema maneno haya manne katika adhkari kubwa sana, basi unapatiwa yani sehemu maalumu ya yani unajengewa pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje tukazidisha angalau ukapata mara 10, mara 15?
Lakini hadithi nyingine juu adhkari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au adhkari nyingine ambayo tutaeleza, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuyasema maneno haya, ghurisat lahu nakhlatun fil janna, hupandwa kwa ajili yake yeye mtende maalumu peponi. Ina maana kama atasema mara 10 mitende 10 kwa kadri ya idadi atakayoiweza. Maashara almuslimin, tukimalizia katika kuonyesha umuhimu wa kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tuelewe miongoni mwa faida zake, yurdi rabbana, kunamridhisha Mola wetu. Kwa hadithi ambayo imesimuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kalimatani, maneno mawili, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi sana juu ya ulimi kuyatamka, lakini thaqilatani fil mizan, ni mazito kwenye mizani ya mali za mtu siku ya Kiyama. Hayo maneno mawili, habibatani ila rahman, yanapendeza sana kwa Allah. Ukiyazungumza hayo Allah kama kwamba sijui umemfanya nini, anafurahi kweli kweli. Itakuwaje mimi na wewe tusiyaseme? Mfano tu wa kidunia, mtu ana mpenzi wake anampenda, kuna maneno akimwambia anafurahi, basi atajitahidi amwambie kwa siku angalau mara 5. Inakuwaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala tusiwe zaidi ya hapo? Kwa maneno haya, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim, au subhanallahi alazim, subhanallahi alazim wa bihamdi. Haya maneno zidisha sana kuyasema, watukufu wa Islam. Kwa hakika umuhimu wa adhkari ni mwingi sana, wa swali zima la dhikri, kuna hizo la ilaha illa Allah, kuna la ilaha la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zote hizi zina fadhila, tuzikithirisheni kuzisema kwa sana. Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye itakuwa maneno yake ya mwisho kuondoka kwake duniani ni la ilaha illa Allah, hii jumla ya adhkar kalimatu tauhid, basi itakuwa mtu huo ni moja katika watu wa peponi. Hili haliji tu, watukufu wa Islam, tudumu katika adhkari. Wengi vinywa vyetu tumeviendekeza katika mambo yasiyotuhusu. Utakayemkutia kwamba yeye muda wake mwingi anaopoteza ulimi wake kujadili Manchester, Yanga na Simba, labda pengine chama fulani, mgombea fulani kapita au kashindwa, kusengenya majungu mbalimbali, kupanga hasadi na ubaya juu ya Waislamu wenzetu. Hivi ndio mara nyingi tunavyotumia ulimi wetu, na ndiyo maana Ibnul Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Alwabilu Tayyib min al-Kalimi Tayyib kaeleza, inasemekana kwamba akthara min 70 faida, faida zaidi ya 70 za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea kwenye kitabu hicho, kayataja mengi, hatuna muda wa kuyaeleza. Na mmoja katika wanachuoni wakubwa sana Ibn Qayyim Jauzi, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ambaye alipewa uchamungu wa hali ya juu kiasi ambayo inasemekana akitoa hutuba watu kama 17 wanakufa. Ibn Qayyim al-Jauzi, na mmoja katika wanachuoni wa ilmu tibbi, elimu ya tiba, mmoja ni Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Kwa ina maana kaeleza mle adhkari nyingi kabisa ambazo laiti kama tutazifanyia kazi katika maisha yetu, basi maisha yetu yatakuwa ni mazuri, kinyume na vile ambavyo wengi tunalalamika. Watukufu wa Islam, kwa ufupi kabisa, tujitahidi ndimi zetu kuzitumia vizuri. Muda mwingi tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe tu ukikutana na mwenzako kabla ya salamu kwanza ushaanza, jana unajua nikuhadithie kuhusiana kura zilivyokuwa, kama kwamba ndiyo salamu. Ukiamka tu we huna adhkari, huna chochote. Hebu tuzizoeshe ndimi zetu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kuna sababu moja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akahusiwa, akaambiwa la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ulimi wako usiache kuwa chabachaba kumtaja Allah. Sisi je, ndimi zetu ziko chabachaba kumtaja Allah? Ndio maana unapopishana na kijana mara nyingine akianza tu anaanza ati, ukisikia ati anaimba nyimbo yake hiyo hiyo, sio kwamba ndio Qur'ani ati, yani hiyo ndio msemo wa wengi vijana wengi, akianza kuimba nyimbo yake. Siku moja nilikuwa nyumbani mimi mapema, akapita kijana kidogo, namsikia ati, yani anaimba nyimbo yake, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kashindwa kuleta ile adhkari yake, dua ya kinga yake asubuhi, anaanza kwa nyimbo za msanii. Kwa sababu ndiyo aliyoyabeba na ndiyo aliyoyaingiza katika nyoyo zake. Kwa tutumie muda wetu vizuri, tuachane na maswali ya bao.
Swala la kucheza bao ni hatari. Mtume sallallahu anasema man laiba narda, mtu mwenye kucheza bao, fakaannama dakhala yadaihi fi lahmi alkhinzir, kama kwamba kaingiza mikono yake kwenye nyama ya nguruwe. Hii si tabia kawaida, hata kama kwamba tumeona tumezoea wenyewe, mtu anasifikana fulani bwana akikaa kwenye keramu kwenye bao. Hii ni hatari kabisa, watukufu wa Islam. Maana haya ukiangalia kwa akili ya kuelewa maneno unaona ni kama kwamba Mtume sallallahu karibu ya kusema kwamba ni jambo hatari. Hivyo kikaida tutakubali mkono wako ongeza kwenye mambo ya nguruwe, utaona jambo ambalo. Kwa hiyo kama kuna mtu anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuachane na tabia hata kucheza bao, makeramu hayo na michezo ya kipuuzi puuzi, kwa sababu itakuwa hatumridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tunalisema kwa sababu muda ule ambao tunacheza bao, kama kila mtu angekaa pengine na tasbih yake akamdhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala, angekuwa ishaongeza katika mizano hasanati. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi wa an sittati al-baqin. اللهم اصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم وفق ولاة أمرنا بما تحب وترضى. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أكرمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين. اللهم إننا نعوذ بك من كل عدو يريد الشر بنا ويضمر لنا كل سوء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما.